Saidia. Kwa hiyo tulimpa testi hiyo na kwa kweli aliingia.
Alihangaika kwa muda gani?
Alihangaika sana kwa muda wa saa nzima, hakuweza kumtambua na mwisho alifukuzana naye. Mwisho akaenda akapanda kwenye miti pale, wakafukuzana naye na watu walijaribu kumsaidia kumfukuza ili yule amkamate, lakini kwa bahati watu walikuwa ni wengi, hawakuweza kumkamata yule, na baadaye akapotea kwa mazingira ambayo hakuyajua.
Mtazamaji wa Mudisha TV, pamoja na mambo mengine hapa tunataka kufahamu huyo mganga aliyoletwa hapo kipindi kile aliambiwa kwamba aje afanyiwe majaribio huyu katibu wa chama hiki cha waganga na wakunga wa jadi hapa Kiteto. Nataka kufahamu hivi hilo jaribio liliokuwa limekusudiwa kufanywa, nani alishinda? Ni Magoko au ni katibu huyu ambaye hivi sasa yupo? Nani alimkimbiza mwenzake? Twende pamoja, inawezekana tukafahamu kati ya hawa watu wawili nani zaidi ya mwenzake. Naam, ilikuwaje?
Kwa kweli mimi baada ya kupewa taarifa kwamba kuna kigogo kimeletwa hapa ili kikupe testi wewe ni Bwana Magoko.
Ambaye ni nani?
Basi kwa kweli alikuja na umati wasiopungua watu 500 wakaja, lakini wakati huo baada ya kupata taarifa mimi nikaona huyu hajui hii kazi. Nishamuona kwamba hii kazi hajui, anawadanganya watu.
Wewe ulijuaje? Wewe ulijuaje kwamba hajui?
Nishampima katika vipimo vyangu nikajua kwamba huyu hana uwezo, ila bali amekuja kuwachanganya watu katika wilaya hii ya Kiteto. Kwa kuwa na mimi
Na ilikuwa ni mwaka gani kipindi hicho?
sikumbuki kidogo, miaka mingi kidogo, kitu kama hicho, kama 97 na 7, kitu kama hiki.
Miaka 90 na kitu hivi.
Basi tukaona kwamba hebu tumpe jaribio huyu mganga wetu aliyekuja kufanya utafiti katika wilaya ya Kiteto kwamba kuna watu au hakuna. Kwa hiyo
Na wakati huo yeye wakati anakuja hapa lengo lilikuwa nini?
lengo ni kuingia nyumba hadi nyumba ili kutoa uchawi
Atoe uchawi wa watu ambao
wa watu ili waishi salama, wafanye kazi.
na
Wafanye kazi kwa sababu nia ni kwamba vijana pia walishangilia kwamba vijana wanafanya kazi lakini pesa hawapati.
kwa hiyo yule
Kuulizana, kwanza mimi nikapata kundi la vijana, nikaambia ndio mnataka mtu aweze kufanya research katika mji huu maana mnalogwa, lakini kazi gani mnayofanya? Wakasema sisi hatuna kazi. Nikamwambia hizi pesa mtapataje bila kazi? Au tunalogwa. Nani anawaloga wakati hamna kazi? Hiyo pesa mngepataje? Kwa hiyo nilikuwa na kundi la vijana wachache, nikawauliza, na wapo mmoja wapo naweza kumtaja katika kundi hilo.
hamna haja. Hamna haja.
Nikamwambia kafanyeni kazi, nendeni mashambani mtapata pesa, kapandeni mazao mtapata pesa, lakini sio kunyang'anya watu kuingia nyumba hadi nyumba kuwapa zana zao, kuwanyang'anya zana zao ambazo zinawasaidia jamii, mnasema mnalogwa.
Lakini sio kunyang'anywa watu kwa vijana wakao
Kafanyeni kazi kwanza. Na wakawa kwa kweli wamechoka na wakacheka, wasema kweli hatuna kazi na tunataka pesa, tutazitakaje hizo pesa?
wakamleta Magoko.
Wakamleta Magoko sasa.
Akaja kwako kujaribiwa.
Kaja sasa na watu wenyewe pia wakawa ndani yao wamo watu za ushabiki mwingi. Basi alianza kuingia nyumba za juu huko, lakini baada ya kupata taarifa sisi tukasema ngoja tumjaribu huyu kijana wetu aliye.
Nyumba yako ilikuwa ni ngapi?
Nyumba yangu ilikuwa ni nyumba ya kama ya 10 sasa toka nyumba alizozianza. Basi akasema kwanza tuele.
Na kabla ya kufikiwa kwako huko kulikuwa na hizo nyumba zingine ambazo aliweza kupita, vilitolewa vitu gani?
Alipita kwanza nyumba moja ya mama yetu alikuwa.
Hamna haja ya kumtaja, lakini tungefahamu tu kwamba ni vitu gani vilitolewa.
Basi alitoa nyoka mmoja mkubwa, tukamtoa kwenye choo. Lakini nafikiri alikuwa ni wa kwake mwenyewe, ni mazingambwe tu yale. Na sisi ni baada ya kujua kwamba huyu hana kitu, tukamwekea mambo ya mazingambwe na sisi tukamwandaa ngedere mmoja mkubwa sana. Tukamvisha hereni, tukampamba vizuri, tukamweka, tukasema kama kweli huyu ni mganga basi tutaona kwenda atajua huyu ni mnyama wa aina gani. Lakini hakuweza kumtambua, alifukuzana naye
Ngedere.
ngedere. Ni mji wote ulihudhuria, sio kwamba ni jambo la siri. Hapa ninapozungumza wanayenisikia wanajua kwamba kitendo hicho kilifanyika dhahiri na kila mmoja alimhudhuria. Yule ngedere ni mrefu kiasi ambacho ngedere mwenyewe wa kawaida hayuko vile, lakini tulitaka amtambue, yani kama mazingambwe.
Kwamba akimtambua huyu sio mnyama, basi tunajua kwamba huyu ni mtaalamu kweli.
Na huyu ngedere ulitengeneza wewe haya mazingaombwe ili aweze kuumbuka yeye?
Nia ni kutaka kumuumbua na jamii ijue kwamba huyu ni mtu amekuja kuchonganisha watu, lakini sio mtaalamu wa kuweza kusaidia. Kwa hiyo tulimpa testi hiyo na kwa kweli aliingia.
Alihangaika kwa muda gani?
Alihangaika sana kwa muda wa saa nzima, hakuweza kumtambua, na mwisho alifukuzana naye. Mwisho akaenda akapanda kwenye miti pale, wakafukuzana naye na watu walijaribu kumsaidia kumfukuza ili yule amkamate, lakini kwa bahati watu walikuwa ni wengi, hawakuweza kumkamata yule, na baadaye akapotea kwa mazingira ambayo hakuyajua. Basi ndio watu wakaona kwamba huyu
Ni vako.
sio mtaalamu, ila amekuja kuchonganisha watu. Basi kwa kweli tulitoa taarifa, na kwa bahati tulisaidiwa na serikali kwa kuwa alishirikiana na viongozi wa ngazi za juu ambao hawastahili kushiriki swala la uchawi, maana serikali haijui uchawi wala haina dini. Kwa hiyo yeye alijiingiza huko. Kwa hiyo wale walioshiriki kwa kweli serikali iliwafukuza kazi.
Ngedere huyo alirudishwa huko porini au bado unaye?
Yule alirudishwa tena. Ile ilikuwa ni testi tu ya kumjua kwamba huyu ni mkweli au sio mkweli, ili wananchi wajue kwamba huyu ni bomu. Basi tulimweka hadharani tu watu wajue kwamba mtu wenu ni huyu mliyemleta ili awasaidie mpate pesa. Hana kitu. Kwa hiyo jamii ilijua, haikuwa jambo la siri tena.
Kwa hiyo kati ya wewe na yeye nani alishinda? Ni wewe, sio?
Mimi nilishinda, na mwenyewe alisaliti amri akasema nimeshinda.
Na
Alitamka kwamba huku mmenileta kwa mawalii. Alitamka kwamba
inawezekana wewe ndio wewe ni zaidi ya yeye.
kwa kweli mimi nasema kwa taaluma yangu yeye amekwama.
Hivi wewe ulisomea wapi?
Mimi kwa kweli nilisomea shughuli zangu Tanga, Bagamoyo na sehemu zingine mbalimbali kwa kutaka kujua taaluma hii inawasaidiaje jamii.
Na ni
Na pia kulikuwa kipindi cha rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa kwanza kabisa, Rais Nyerere alimteua bwana mmoja anaitwa Bakari Sungura, ndiye alikuwa rais wa chama cha waganga hiki cha Watiati cha UWATA, wakati huo ni UWATA, yani umoja wa waganga. Alimteua bwana mmoja alikuwa anaitwa Bakari Sungura, alikuwa anaitwa sehemu moja inaitwa Luye. Mimi nilikwenda kusoma kwake kwa huyo bwana Bakari Sungura, mkoa wa Tanga, mkoa wa Pwani, ndio alikuwa anaitwa Bakari Sungura, ndio alikuwa rais wa waganga wa Tanzania wakati huo.
Bakari Sungura. Ni mkoa gani? Wakati huo.
Aliteuliwa na rais mwenyewe kwamba umoja wa waganga unatakiwa uwe na rais wao. Alimteua, ni anafahamika viongozi wengi na pia rais wetu aliteua majengo mawili pale Dar es Salaam ya magorofa mawili, na alijaribu kusaidia kuleta magari mawili kwa ajili ya kuleta madawa sehemu mbalimbali, na aliwaweka wataalamu mbalimbali pale kwa ajili ya miti inayotoka mbali iende kwa mkemia mkuu pale kuona kwamba dawa zinazotumika ni mizizi au majani au maganda. Kwa hiyo aliweka section nzuri sana. Aliwakea huyo Bakari Sungura, ndio alikuwa anashughulika na mambo yote.
Naam. Hali ikoje sasa kwa hapa Kiteto kuhusiana na masuala haya?
Kwa Kiteto sasa hivi imetulia, haina tatizo. Waganga wanafanya shughuli zao, kwa sababu Baraza la Tiba Asili lilipoweka taratibu za waganga, kwa hiyo hakujatokea utaratibu mbaya kwa sasa hivi. Tunawasajili vizuri na wanafanya kazi zao vizuri kwenye vituo maalum wanazofahamika.
Na mpenzi mtazamaji wa Mudisha TV, hapa nilikuwa ninazungumza na Muya Kisairo. Huyu ni katibu wa chama cha waganga na wakunga wa jadi.
Tiba Asili ya Tanzania.
Na pamoja hapa tulikuwa tunajaribu kuzungumza kuhusiana na kile ambacho kinaelezwa kuwa ni baadhi ya watu kufanya kazi bila kufuata taratibu, lakini pia amesisitiza hapa kwamba kazi hizi zinafanyika kwa mujibu wa sheria na taratibu za nchi hii, na mtu haruhusiwi kufanya kazi bila kutambulika, lakini pia kuna vibali maalum vya mtu huyu kuweza kuwa navyo wakati anafanya kazi hiyo ya uganga. Lakini pia huyo mtu hatakiwi kuonekana tu kuwepo kwenye eneo hilo husika bila kuwa na hicho kibali, ambapo wakati mwingine madhara yanajitokeza kama vile kuleta uchonganishi ndani ya jamii. Na yeye kama kiongozi yuko tayari kuhakikisha kwamba watu wanakuwa katika eneo hilo Wasiokuwa na madhara katika jamii hiyo. Kazi hii iko kisheria, ifanyike kisheria na pasiwepo na mizengo yoyote ya kumfanya huyu mtu asiweze kuihudumia jamii, lakini pia jamii ihudumiwe kwa utaratibu ule unaotakiwa. Jina langu inayokubalika na Baraza la Tiba Asili.
Inayokubalika na Baraza la Tiba Asili na Tiba Asili.
Jina langu naitwa Mohamed Hamad, sina la ziada. Endelea kufuatilia channel hii na usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kushare ili uweze kupata habari zaidi.